La ukame, ongezeko la mifugo kwa wafugaji wa kijiji cha Mbwade, kata ya Madoto, wilayani Kilosa limeletea kuchangia migogoro baina ya wakulima na wafugaji mkoani Morogoro. Ntibashima Edward ambaye yuko mkoani humo ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Ni katika kijiji cha Mbwade, wenyeji wanaonekana kumpokea mgeni wao kwa bashasha, lakini mioyoni mwao mengi wameyahifadhi.
Salama. Mambo.
Baada ya mapokezi, mgeni wao waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano January Makamba akataka kujua matatizo yanayowakabili wenyeji wake wa Mbwade huko wilayani Kilosa.
Mimi kama hivi ni mzee, kama hivi mzee hivi, nimelima shamba langu, wanakuja wanalisha. Ukikuta hao vijana vidogo vidogo hivi vidogo vidogo, ukikaambia toa ng'ombe, kanatoa sime kana kurushia.
Waziri Makamba hakutaka kuishia hapo, akairuhusu masikio yake kumsikiliza mmoja wa wafugaji.
Unamwambia mfugaji abaki Parakuyo, hakuna maji, lakini ukija huku kwenye mito watu wameweka mboga, lakini wenyewe wanaruhusiwa, lakini wewe ukipeleka ng'ombe huruhusiwi.
Ama hakika mgeni njoo mwenyeji apone. Baada ya kusikiliza pande mbili zinazosigana, Waziri Makamba akaja na suluhisho hili.
Munde kamati ndogo ya wajumbe 8 watoke kwenye kina mama wafugaji, kina mama wakulima, wazee, viongozi wa dini, malaigwena ni pale warika, ijumuishe watu wote ambao wanaaminika na kuheshimika. Na kamati hii tutailisha kiapo itende haki. Sawa. Kama kuna Muislamu kule tutamshikisha msahafu, kama kuna Mkristo tutamshikisha Biblia, kama kuna mpagani tutampeleka kwenye pango aende akaombe akale kiapo chake, ili wale watu wawe na woga wa Mungu wa kutenda haki.
Tayari Waziri Makamba amehitimisha hii leo ziara yake mkoani Morogoro na sasa anaelekea mkoani Iringa kuangazia changamoto mbalimbali za kimazingira zinazowakabili wananchi wa mkoa huo.